Tuendelee na mahojiano yetu ambayo tuanzie mahojiano yetu hivi sasa, na zaidi mtazamaji, leo tutaangazia sheria inasema nini kuhusiana na kutoa maneno ambayo yanamdhalilisha mtu mwingine, maneno ambayo bila shaka kando na kudhalilisha vile vile yanaleta chuki na uhasama katika jamii tunazoishi na vitu kama haya. Hapa tukipigia mfano zaidi kisa cha siku ya Jumaa weekend iliyopita kwenye mkutano wa Kawangware pale ambapo yule mbunge wa Embakasi ya Mashariki Babu Owino alitoa maneno kama hayo na mkono wa sheria umemwangukia, alikamatwa akafunguliwa mashtaka na ikapelekea kwamba aachiliwe kwa dhamana, uamuzi ambao ulitolewa mapema hii leo nyakati za saa 8:30 hivi, lakini muda mfupi baada ya kuachiliwa alikamatwa tena. Tunaye hivi sasa wakili katika studio George Kithi ambaye kila siku ya Jumatano tunakuwa naye. Shukran sana wakili George Kithi kwa kuweza kufika. Labda tufahamishe kwanza sheria inasema nini kuhusiana na mtu ambaye anayetoa maneno ambayo yanamdhalilisha mtu mwingine na maneno ambayo yanapelekea kuwepo na chuki katika jamii. Manake ikiwa yule ambaye anayedhalilishwa ni kiongozi wa taifa, lazima kutakuwa na chuki kutoka kwa wafuasi wake na vitu kama hivyo.
Naam, kuna sheria labda vitita vya sheria tofauti. Sheria moja ni ile ya kupeperusha matusi kupitia vifaa vya elektroniki. Sheria kidogo ilikuwa na tashwishi, nadhani kwamba inapigiwa msasa na kurekebishwa kwa sababu koti iliona kwamba haijajibika kikatiba vile ilivyoundwa na bunge. Kwa hivyo hilo tuleke kando.
Ndio.
Sheria zingine ambazo zinahusu kejeli na matusi ikawa kwamba ni zinapatikana katika sheria za jinai, Penal Code, na hatima ya sheria hiyo ni kwamba mtu haruhusiwi kutusi mtu mwingine kwa aina ya kejeli, kumuudhi, kumbugudhi ama ile kumshusha hadhi yake, ili mradi kwamba ni maneno ambayo yakitumika katika mazingira fulani, maana yake inajikita ikawa ni maana ya matusi.
Aha. Aha.
Kwa hivyo sheria haijatofautisha kwamba huyu ni kiongozi ama si kiongozi, kwa sababu ili mradi kwamba kila mtu mbele ya sheria ama kwa macho ya sheria huwa ni sana mwingine. Kwa hivyo haijasema rais, haijasema mtu mwingine, ikawa kwamba watu wote ni sawia kwa macho ya sheria.
Ko sawa. Ndio.
Kwa hivyo mtu atakayetusi mtu mwingine, kumdhalilisha, kutumia dhamira ya maneno ambao kazi yake, maana yake hatimaye na kusudi yake ni kumshusha hadhi kwamba amefanya makosa na kwamba anaweza kukamatwa na kushtakiwa kama vile mbunge Babu Owino alivyoshtakiwa.
Aha.
Naam. Kwa hivyo kanuni ya maneno yake aliyotumia akielekeza hatimaye kwa rais ni kwa sababu maneno hayo yana chuki kwa mtu binafsi. Tofauti yake ni kwamba kuna yale maneno ambayo hutumika kwa kejeli ya jamii, kushusha hadhi ya jamii na kuleta utata kati ya jamii fulani tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndo ukawa lile tume ya kuhusu
Uwiano na utangamano.
uwiano tangamano ya Bwana Kaparo ndo ikaingilia.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kuna ukaribu wa maneno hayo, lakini sheria imeyatenga kidogo. Ndo nikasema hapo mwanzoni kwamba kuna vitita tofauti tofauti vya sheria, aidha ni utumizi wa elektroniki, aidha ni semi za matusi kuudhi mtu binafsi, aidha pia ni za kuleta mgawanyiko ndani ya jamii.
Aha.
Naam.
Ni ushahidi gani hapo unaweza kupeana mbele ya mahakama? Kwa mfano tukipigia mfano hii kesi ya Babu Owino, ni aina gani ya ushahidi ambao unaweza upeleka pale na ikawa ndio idhibati tosha kwamba yeye kuanza kuchukuliwa hatua za kisheria?
Kwanza waandishi wa habari waliokuwapo walichukua semi hizo kwa nakili zao za kielektroniki.
Ndio.
Aidha tunajua kwamba jambo hili lilifanyika kwa sababu tulilipata kupitia kwa vyombo vya habari na ni jambo ambalo tulilishuhudia.
Aha.
Kwa hivyo shuhuda wa kwanza ni kwamba katika vyombo vya habari tulishuhudia. Pili ni kwamba wale ambao walikuwepo, kuna wafuasi askari walikuwa pale kupeana ulinzi.
Aha.
Ni rahisi sana kupata watu wawili watatu ambao wanaweza kupeana ushahidi. Wengine pia ni maana ya semi hizo. Je, mtu wa kawaida akisikia semi hizo atasikia nini? Si lazima yule aliyetusiwa kuja kupeana ushahidi kwamba mimi ndiye nilitusiwa Kwa sababu labda hadhi ya mtu mwenyewe. Kwa mfano rais, hatukusudii kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuja kusema kwamba mimi nilitusiwa na nikaudhika namna hii. Aidha ni kwamba watu wote ambao walisikia hisia zao ni nini, na maneno hayo moja kwa moja katika mazingira yale, mahakama ama hakimu atakusudia vipi yakiletwa mbele yake.
Aha.
Naam.
Inakuwaje sasa mtu kama huyu Babu Owino anachukuliwa hatua wakati ambapo labda mimi kama amenitukana, kwa mfano nitukanwe mimi, ni sharti nipeane ripoti kwa polisi na hatua ichukuliwe. Hapa ilikuwaje mpaka yeye akakamatwa na akafikishwa katika vyombo vya usalama, kuanza kuhojiwa mpaka kuzuiliwa mpaka kufikishwa mahakamani? Ni nani ameenda pale akaripoti kisa kama hiki?
Naam, kuna aina mbili ya makosa. Makosa ambayo moja kwa moja utayaona ama yanafanywa ambapo macho ya kawaida yataweza kushuhudia, tukaita cognizable offense.
Aha.
Kwa hivyo ukiona mtu yanyonga mwingine ama yavunja gari ya mtu aibe, hapo kwa hapo waweza kukamatwa kwa sababu ni kosa ambalo unaliona.
Mhm.
Alafu kuna lile tunalita kosa ambalo lazima uchunguzi ufanywe kwa sababu ni kosa lililojificha, likiitwa non-cognizable offense. Ndio sababu ukisikia mtu kwa mfano amefuja mali kwa upande wa ufisadi, huwa yule huwezi mshika moja kwa moja kwa sababu hujamuona, ni makaratasi pengine yalitumika. Ndo lazima uchunguzi ufanyike, labda stakabadhi zake za benki kama pesa zilitumika kwa benki zipatikane, uchunguzi ufanyike kwa muda. Kwa hivyo pale ndo mtu huwa hawezi shikwa moja kwa moja kwa sababu lazima uchunguzi uwe bayana kwamba mtu amefanya makosa haya.
Mhm.
Lakini yale moja kwa moja ikiwa mtu ametenda jambo fulani, kwa mfano mtu kama mwendesha gari akigonga mtu akimuua hapo kwa hapo, kwa sababu ya utepetevu wa uendeshaji wake atashikwa, kwa sababu ni jambo ambalo limeonekana kwa macho.
Mhm.
Ndio tofauti ya makosa hayo ya aina mbili.
Aha. Na hapa nataka tuzungumze pia tofauti ambayo umeitaja hapo awali ya namna ambavyo hali ilivyo kati ya NCIC, ile tume ya uwiano ambayo Wakenya wengi muda mfupi tu baada ya kutamka maneno kama yale kulikuwa na shinikizo, NCIC, mbona mmenyamaza, mbona mpigii upatu swala hili, mkaliangalia na mkalichunguza na hatua mkaichukua. Hapa tofauti iko wapi? Kwa nini NCIC sijitokeze na kuja kuchukua hatua dhidi ya mbunge huyu?
Nguvu za mtu za taasisi ni tofauti. Nieleze vipi? Labda nikupe mfano.
Aha.
Wewe kule nyumbani ukifika nyumba ya mtu kama kuna mbwa, wajua mbwa atakufukuza kama ya kushuku, lakini hakufukuzi mpaka bila msimamo.
Mhm.
Kuna mahali atakufukuza alafu asimame.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wajua hapa ndo mipaka yangu, himaya yangu ni hapa.
Himaya yangu mwisho ni hapa.
Naam, sheria pia iko hivyo kwamba wewe kuna pale utaanzia na pale utakapofika.
Ndio. Mhm.
Ukipita hapo huwa umepita mipaka. Kwa hivyo huwa pia hujatimiza mujibu wa sheria.
Aha.
Kwa hivyo taasisi ya NCIC lazima tuelewe nguvu zake zaanzia wapi na mwisho ni wapi. Ikiwa semi za mtu hazidhalilishi ama kuleta ile sintofahamu ama kutofautiana kwa jamii, basi huwa NCIC haiwezi kuingilia.
Aha.
Semi ikiwa ni za kudodoresha labda hadhi ya mtu,
Dharau, kejeli.
kudharau, sasa sheria zake huwa ni sheria ile ya kawaida ya jinai, tukaita penal code, ambayo ni makosa ya jinai ya kawaida.
Aha. Aha.
Lakini yale mengine ni makosa special, ndio kwa kuna tume ya kuhusiana na semi za wanasiasa ama watu wa kawaida ambazo zitaleta migawanyiko na kukosa utangamano wa kawaida wa jamii ama watu wa jamii tofauti tofauti.
Vyema kabisa. Katika fikra ambayo nilionao nyingine, je, kuna uwezekano wa kuleta baadhi ya sheria zile ambazo ziko katika NCIC zinazowaruhusu kufanya kazi yao, labda pia kujumuisha mambo kama haya ambayo yanatokea? Maanake kumbuka hii ni tume ambayo haina muda mrefu vile, lakini katika ile hali ya kuleta umoja, uwiano na pia watu kuheshimiana kikazi, labda kuna vile inaweza tumika pia sheria ama kubafanya mabadiliko ya sheria na kujumuisha baadhi ya sheria kama hizi ambazo umezitaja za jinai, angalau pia wao wawe na mkono mrefu zaidi wa haraka kuchukua hatua.
Kuna ufinyu wa hiyo sheria ya kina Kaparo, Bwana Kaparo. Kwa sababu gani? Imewapa labda nafasi ndogo sana. Kwa hivyo mtu akitaka kuwa mwerevu atafanya matusi, aidha nia yake ni kudhalilisha jamii, lakini ikawa kwamba atalenga mtu fulani na matusi yale ya mtu fulani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukitaka kuingilia, kwa mfano tukiangalia Bwana Babu Owino, ni vigumu sana kumleta kwa alihujumu jamii Ambao Rais Uhuru Kenyatta yatoka, kwa sababu alimlenga mtu fulani.
Ndio. Mtu fulani.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hisia ya watu waliokasirika ni kina nani? Ni hiyo jamii vile vile. Kwa hivyo nisemi nadhani ni kwamba lazima tuchunguze sheria, kwa sababu kila siku tukifanya mageuzi katika sheria tunajaribu kunasa hali fulani ya jamii ili kuikimu vyema, ili kuwa na ule uwiano unaotengamana. Kwa hivyo nadhani jambo ambalo lazima liangaliwe vyema ili kupanua kidogo uwezo wao, tukaita jurisdiction ile labda asili ya nguvu zao za utendakazi.
Aha.
Naam.
Tuje kwenye swala letu la mwisho ambalo ni kuhusiana na hii kesi ya huyu mtoto ambaye aliumwa na mbwa mwishoni mwa wiki iliyopita, nadhani ilikuwa ni siku ya Ijumaa tukifanya taarifa hiyo, na si kisa cha kwanza hiki. Nakumbuka pia sehemu ile ile ya Nyeri kuna wakati mzee alikuwa mlevi pia alivamiwa na kundi la mbwa na wakamuuma mpaka akafariki. Je, ilikuwa ni sawa kuwapa sumu mbwa? Maanake hawa ni wanyama pia, wanyama pia wana haki zao kulingana na namna ilivyo. Je, ilikuwa ni sawa kuwapa sumu?
Naam, kisa hiki labda ni cha tanzia na ni huzuni kwa familia, labda tuwape pole.
Ndio, ndio.
Jambo hili nadhani kuna siku moja lilinikumba kikazi kule Mtwapa. Na ni mama alikuwa na mbwa wake, lakini hawashughulikii kwa sababu ni ule kijana wake. Alipokwenda na nyumba ashaacha mlango wazi, mtoto wa miaka 2 akatembea akicheza akitoka nje. Mbwa ndo ashaachiliwa saa 2 saa 3 usiku. Wakamvamia kwa sababu hawamjui. Ushaona? Kwa hivyo ni jambo linafanyika. Nadhani tusiwachie hapo kwa kuwaua peke yao. Kuna sheria gani ambazo tuko nazo za kuweza kukimu familia na jamii? Hata kama ni familia yako mwenye na mbwa wako, ni nini ufanye ili yale mazingara yawe ni mazingara ambayo yana ulinzi wa kutosha dhidi ya wanyama ambao wanaweza kudhuru hata familia yako wewe mwenyewe. Na nadhani kwamba hatuna sheria sawia ambazo tunaweza kuzitumia kuweza kutukimu hata sisi wenyewe katika majumba zetu. Kwa sababu kuwa na maumbwa tu ndio ni waizi watakuja hawaji. Lakini sisi pia tuishi pale. Alafu tutaweza kukosa usalama kwa sababu hao maumbwa ambao kila siku hatuko nao. Kumbuka kwamba mtu anaweza kuwa nje huko kila siku, ni kwake nyumbani, lakini yeye hawapi chakula kila siku na kuwazoea, hawana mazoea naye. Siku ikipatikana kwamba kuna makosa fulani yamefanyika na apatikane, atapatikana kwamba ni mgeni na hajulikani na mambo hao. Akili zao si kama za kibinadamu.
Aha.
Kwa hivyo kuwaua ni sawa, kwa sababu unaweza kuwaua kwa njia ambayo bora haijawapa labda tuseme sumu ambayo hawapi maumivu katika mwili wao, aidha kwa kuwadunga sindano kama unaweza, ama kuwapa chakula ambacho watakufa, labda niseme kufa kwa amani, yani kufa katika hali ya upendo.
Kifo tulivu kisiokuwa na ugumu wowote.
Kifo tulivu, ile kumpa sumu yapapatika na kupata maumivu kando, sheria haitaki jambo kama hilo. Lakini kuwaua kwa sababu ya kwamba wao ni hatari ya maisha na hatarisha binadamu, ikawa kwamba ile ni sawa.
Aha. Na vile vile kando na kuwa pia mmiliki wa wanyama wale pia achukulie hatua kiasi labda kwa utepetevu na jambo kama hilo.
Mtu yote ambaye atafanya kozi yoyote ya sheria atafundishwa kesi fulani fulani. Mojawapo inaitwa Donoghue versus Stevenson, ambao wewe kama unafuga kitu fulani na wanyama, ukimwachilia huyo mnyama aende kwa mtu fulani kumuua bila kumkimu vyema, ikawa wewe una makosa. Kama wewe wafuga simba kwa mfano, una bahati hiyo, akitoka akienda kuua watu ama kuua wanyama wengine, mbuzi, ng'ombe, kondoo, basi wewe vile vile utapata lawama ya kisheria na utakuwa na hatia na unaweza kulazimishwa kulipa fidia. Naam.
Asante sana wakili George Kithi.
Asante sana.
Mtazamaji, wakili wanakuja hapa kila siku ya Jumatano. Cha msingi tu ni kutufahamisha na visheria vidogo vidogo ambavyo mara nyingi tunavipuuza, lakini vina umuhimu katika jamii tunazoishi. Kwa mfano hili swala la kutukana watu ovyo ovyo, kuna sheria. Kuna wale ambao wanaopenda kufuga wanyama pia kuna sheria, na iwapo kunatokea madhara yoyote basi sheria inakuwa inachukua hatua. Kwa hiyo iwapo wewe unafuga mbwa au hata mnyama yoyote nyumbani, kunapotokea madhara, Sheria ipo inamlinda yule mnyama, na vile vile kwenye sheria hiyo hiyo pia wewe ambaye ndio mmiliki wa mnyama yule pia unaangukiwa na mkono wa sheria iwapo kumetokea madhara yoyote katika jamii. Asante sana kutazama taarifa zetu na hata makala haya ya Elewa Sheria. Kesho ni siku ya Alhamisi, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Asante, endelea.